Na wabunge wapya kwa muda wa siku 2 watafahamishwa kuhusu kanuni za maadili na taratibu za bunge kabla ya kuanza kwa shughuli za bunge mwezi ujao. Kaimu katibu wa bungeSarah Kioko katika ilani kwa wabunge hao wapya pia amewataka wabunge wanaoondoka wahitimishe shughuli zilizosalia za kuondoka kwao ili kufanikisha mpito hadi bunge la 13.
Kabla ya kuanza kwa shughuli za bunge la 13, kaimu katibu wa bunge la kitaifa Sarah Kioko amewataka wabunge wapya wafike bungeni kwa kikao cha siku 2 cha kuwafahamisha kuhusu jinsi ya kutekeleza majukumu yao kama wabunge. Miongoni mwa shughuli hizo ni pamoja na usajili wa wabunge hao, kukusanya kwa habari kuwahusu na kuwapa vitambulisho vya bunge. Mpango huo utakaofanyika tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu unatarajiwa kufanikisha kuandaliwa kwa kikao cha kwanza cha mabunge yote mawili ambapo watachagua viongozi wao na baadaye kuapishwa kwa wabunge wapya. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya una wabunge 165 waliochaguliwa huku chama cha United Democratic Alliance kikiwa na wabunge 154. Licha ya vipengee katika mkataba wa muungano wa Azimio, baadhi ya vyama vya kisiasa kama vile Maendeleo Chapchap kilichoko na wabunge wawili, kile cha Pamoja African Alliance kilichoko na wabunge wanne pamoja na United Democratic Movement vimejiunga na muungano wa Kenya Kwanza pamoja na wabunge 10 waliokuwa wagombea huru na hivyo basi kufikisha idadi 170 ya wabunge wanaoshabikia mrengo wa Kenya Kwanza.
12, I think 10 members of the 10 independent members have joined our team.
Wabunge 7 wa chama cha UDM pia wametangaza mipango ya kujiunga na UDA, huku shughuli ya kwanza ya bunge ikiwa kuwachagua maspika. Miungano hiyo miwili inahitaji idadi kubwa zaidi ya wabunge ili kumchagua mgombea wanayempendelea na pia kumchagua kiongozi wa wengi anayeongoza shughuli za serikali bungeni.
Standing order number 20.
Yamkini wabunge 211 kati ya 416 wa bunge la 12 walibanduliwa kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.